Hakika hayati Benjamin William Mkapa amefanya mengi sana, mengine yanahesabika na mengine yasiyohesabika na mengine yasiyoonekana, lakini yote ni ya umuhimu sana kwa Watanzania. Sasa leo ninataka kukupa historia ya daraja la Mkapa, na najua ushawahi kusikia ili jina daraja la Mkapa, lakini kama hujawahi kusikia basi ushaliona, lakini kama bado hukulijua basi mimi ninakuambia siku ya leo. Hata msanii kutoka Tanzania aitwaye Roma Mkatoliki aliimba kuhusu daraja la Mkapa. Daraja hili lipo Ikwiriri huko Rufiji, yaani mkoa wa Pwani, lakini likiunganisha mikoa ya kusini na mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Lakini pia hili ndio daraja ndefu kuliko madaraja yote Tanzania. Lina urefu wa mita 970. Lakini pia daraja hilo lilipewa jina la marehemu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, yaani liliitwa daraja la Mkapa kwa sababu lilijengwa kipindi cha utawala wake. Na pia daraja hili lilizinduliwa Agasti 2, 2003. Kipindi hicho hayati Benjamin William Mkapa yupo madarakani. Na daraja hilo ligharimu dola za Kimarekani milioni 30, yaani sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 69. Kabla ya ujenzi wa daraja hilo, watu wengi sana hususan watu wa kusini walikuwa wakitumia siku moja mpaka siku mbili, yaani kulala njiani ili wavuke kuelekea mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Lakini uzinduzi wa daraja hilo likafungua uchumi kutoka mikoa ya kusini kuelekea mikoa ya Pwani na Dar es Salaam. Lakini daraja hili liko Rufiji huko Ikwiriri, na mpaka sasa hivi watu wanatembea vizuri sana kwa daraja hilo. Unaliona hapo kwenye video, ni daraja kubwa kabisa. Basi na mimi nikasema nikupatie ufunuo au nikupe habari hii uweze kulijua daraja la Mkapa. Basi na sisi tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina. Sote ni njia moja, yeye ametangulia na sisi tunafuatia. Basi jina la Bwana lihimidiwe tangu leo, sasa na hata milele. Amen.